Kuripoti habari za kimichezo, niko sambamba na mzee wa Saluti kwa mara nyingine, wako hapa kuzindua tawi kuelekea michuano ya kimataifa. Tunafahamu Juma pili watakuwa na mchezo wa kibabe kabisa, tuzungumze naye hapa. Mzee wa Saluti, kwema?
Kwema kabisa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, lakini itifaki lazima izingatiwe.
Saluti kwanza.
Saluti kwanza, yes.
Jua linawaka mzee wa Saluti.
Of course. Wazalamu wanasema denga denga baho kumwando kuna uvele. Utamnunia nani? Maisha umeyachagua mwenyewe. Maisha Simba iko moyoni. Maisha nimeyachagua mwenyewe. Silipwi kitu ila kwa roho yangu mwenyewe na kwa mapenzi yangu mwenyewe. Kwa hiyo wanasema utamnunia nani? Maisha umeyachagua mwenyewe. Kwa hiyo maisha haya nimeyachagua. Kwa hiyo jua, mvua, sijui njaa, kiu, yote tunaenda navyo. Lakini yote ni kwa sababu ya kusupport timu yangu ili tutake ambacho tunachokitaka tu.
Bwana mzee wa Saluti, wana Simba mlichokuwa mnakisubiri sana baada ya ligi kusimama ndio hichi bila shaka, si ndio?
Yes, hujakosea. Hujakosea. Baada ya muda mrefu sana ligi kusimama. Unajua ligi inaposimama, watu ambao tuna mapenzi sana na mpira tunakuwa kama tushakuwa walevi hivi, lakini yani kama tunakuwa tuna arosto, lakini ngoma ilipotangazwa nadhani unaona jinsi ambavyo mambo jinsi yanavyokuwa. Kwa hiyo baada ya kurejea ndio maana umekuta kuna ari kubwa, ndio maana leo hamasa siku ya pili ya tatu tunafanya nini? Tunajikuta tunakamilisha azma yetu, jambo ambalo tulikuwa tunatarajia. Kwa hiyo mwendelezo huu unaendelea hivi hivi mpaka siku ya mechi. Na kuna mtu ananiangalia anasema, hivi huwa na kazi ya kufanya huyu kweli? Kila siku hamasa anafanya kazi muda gani?
Swali wanajiuliza wengi sana.
Kila kitu kimepangiliwa na muda wake. Yes. Kwa hiyo sina kumnunia, maisha nimechagua mwenyewe na tunaendelea vizuri kama kawaida ndugu yangu.
Unahakikisha kwamba vibe hili mtakwenda kutoka nalo pale Jumapili kwa Mkapa?
Of course vibe lisiwe tu kupiga ngoma, pana. Hili vibe ni kuhamasisha watu waendelee kukata tiketi. Ndio maana tunazunguka pande zote za Dar es Salaam. Tunazunguka pande zote za Dar es Salaam. Juzi tulikuwa Temeke Stereo, leo tuko Chanika, kesho tutakuwa sehemu fulani, siku nyingine Vikindu. Unaona, yani tunajitahidi tufanye nini? Twende sehemu mbalimbali ili kuwafikia watu wote na kuwapa urahisi wa kuja kwa Mkapa. Kwa hiyo sasa wana Simba Sports Club, hii ni mechi yetu, tafadhalini sana, tunawaomba sana watu wakate tiketi kwa wingi. Kiingilio 5,000 unakosaje ndugu yangu? Kiingilio 5,000 jamani, kiingilio 5,000 unakosaje? Alafu una feel good pale unapolipia kiingilio chako kwenda kuiangalia timu yako. Sisi sio watu wa bure jamani, na tusikubali mambo ya bure.
Mmekataa bure.
Siku zote asilimia kubwa katika maisha ya mwanadamu, mtu kutoa na kupokea. Mtu kwenye kupokea yupo, yani ana asilimia kubwa sana ya kupokea kuliko kutoa. Lakini ukimwona mtu anatoa chake kwa ajili ya kuisupport timu yake, aisee, huyo mpe heshima ya hali ya juu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia wana Simba, kiingilio cha 5,000 ni bei rafiki kabisa. Wewe unakaa Chanika, unakaa sijui Gongo la Mboto, Tabata, Kinyerezi, Salasala na sehemu nyingine za Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, kiingilio ni 5,000. Unakosaje? Njoo twende tukaishangilie timu yetu, lakini twende tukaisupport kwa hali.
Kitu gani kinafanya wana Simba mtembee kifua mbele kuelekea hapo Jumapili?
Tendency ya Simba Sports Club. Maana Simba kuna Simba mbili. Kuna Simba ya kimataifa, alafu na kuna Simba ya ligi ya ndani. Simba ya kimataifa ndio hii, ndio inakuwa kali mno kwa sababu kunakuwa hakuna figisu figisu mbalimbali zinazotokea. Ndio maana tuna nguvu, ari, jasho, machozi, damu na kila kitu. Tunajikuta tunatembelea sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tendency ni kubwa kwa ajili ya timu yetu, kwa ajili ya kuwakaribisha kwa Benjamin William Mkapa, watu waje kwa wingi ili tuhakikishe tunaadhimia kumaliza hii mechi. Unajua wachezaji kweli wanaweza kucheza bila mashabiki, lakini ari ya wewe mshabiki ulioingia, so uliingia bure tu, so uliingia bure na ukalipia. I say hii inakupa moyo sana kwamba hichi ni cha kwangu, nimepambana kutoka huku na kule na kule, lakini na nimekitolea jasho pia, inatakiwa nifanye nini? Nishangilie. Na pale unapata mori, pale unapoona mambo hayaendi kwenye timu yako, unapata mori wa kuonya na kukosoa, kwa sababu watani zetu ukikosoa unaambia wewe unaingiaga bure, lakini mimi huwezi Niambia jambo la namna hiyo, nakwambia yes, nanunua, sipewi bure, kiingilio nalipa, siingii bure. Kwa hiyo unakuwa wewe mwenyewe unatamba kifua mbele ndugu yangu. Yes.
Tutegemee saluti za kutosha hapo.
Wala msio na wasiwasi kabisa, msio na wasiwasi. Wana Simba, njooni uwanjani Benjamin William Mkapa. Jumapili ni siku nzuri sana. Asilimia kubwa ya watu wengi Jumapili wapo nyumbani. Kwa hiyo sasa maliza mambo yako yote ila saa 10. Hata mimi mke wangu Baby Zua alikuwa ameshaniambia bwana kuna ratiba fulani, naambia fanya ratiba zako zote. Ikifika saa 8 kamili niache. Kuna nini? Mnyama anacheza, yeye mwenyewe anaelewa. Basi sawa. Kwa hiyo Jumapili mimi nipo nyumbani, ikifika saa 8 tu. Wewe Kinyago uko wapi? Maana Kinyago ndo nakaa naye jirani, uko wapi? Nipo, njoo tuondoke. Naondoka. Kwa hiyo Jumapili ni siku ya mtoko kwa sisi ambao tunapenda mpira. Alafu Tanzania viingilio vyetu vya mpira ni bei rafiki sana. Mfano Barcelona anategemea kucheza mechi tarehe 22. Mzunguko ni 500,000. Yaani mzunguko katika nchi hizi ambazo zilizoendelea. Wewe fikiria mipira ya wenzetu mzunguko shilingi 500,000. Sasa sisi mzunguko shilingi 5,000, kweli utakosa? Wana Simba tafadhalini sana, tafadhalini sana. Wana Simba tena nawapigieni magoti. Wana Simba naombeni mje kwa wingi Benjamin Mkapa. Naombeni mje kwa wingi Benjamin Mkapa. Naombeni mkate tiketi zenu. Msitegemei vya kupewa wala msitegemei vya bure. Njooni mkate tiketi tuje tuishangilie timu yetu, tuisupport timu yetu ili tupate ushindi ndugu yangu. Yaani hapo nimewaomba wana Simba tafadhalini sana. Hatutaki sisi vitu vya bure ndugu yangu.
Kata tiketi waingie uwanjani.
Ya wakate tiketi waingie uwanjani, kwa sababu unapokata tiketi umeichangia timu yako mapato. Na katika mkutano wa mwaka huwa kuna kipengele cha mapato na matumizi. Mapato ni gate collection. Gate collection ni mapato ambayo yanapatikana na watu kuingia. Sasa wewe ukishaingia bure umeiumiza timu. Na mimi viongozi wakiweka siku kwamba hii itakuwa ni bure, mimi nitawakataa, nitasema hapa tunaihujumu timu. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Bwana, shukrani, kila la heri.
Basi shukrani sana, asante sana ndugu yangu.